Sasa kuna haja gani kuhangaika? Hapo cha msingi utakao ung'ang'anie. Sawa, mshikilie, mshikilie.
Umeongea kitu cha point sana. Unajua hata mimi mwanzo huyo demu nilikuwa namuona wa kawaida, ila sasa namuona ni mwanamke fulani hivi anajielewa sana. Yaani sidhani kama kuna sababu za kumuumiza tena au kumchezea. Mimi naona kama ndo nimepata mwanamke wa maisha yangu. Kama ulivyosema, mademu wengine hasa hapa kijijini hawaeleweki. Leo wako na huyu, kesho wako na huyu, lakini huyu kang'ang'ana kang'ang'ana mpaka kanipata.
Na ung'ang'anie kuwa kama nyani mtoto kwa mama yake, kishikilia kashikilia.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Ndio hivyo, nataka nipambane nirudi chuo. Si unajua huku mtaani mambo magumu. Daktari nimeongea naye, kaniambia tu hichi kitu hakiwezi kutibika sasa hivi nimechelewa sana hata kupata hayo matibabu. Maana hizo dawa zao hazinisaidii. Nilichelewa sana. Najuta sana rafiki yangu. Hapa sielewi sijui nafanyaje. Yaani mama ndo kabisa usisemi, ni ananisumbua kila kukicha. Ndoa ndoa. Na yule mkaka uko chuo. Alafu mimi mwenyewe sitaki kuolewa kwa sababu nikiolewa yule mtu atajua, na akijua mamangu hivyo nadhani mama si atajua na pressure. Huu ugonjwa mkubwa sana.
Kamevunda, nikwambie kitu. Unajua katika maisha ukiwa unakataliwa kitu, unajua kuna sababu. Mungu anakuepusha na kitu. Unajua kitu gani?
Sijakuelewa hapo, unaona kama umeongea na mesari mchanganyiko, unamaanisha nini?
Utanielewa tu kuhusu Loveness. Yaani Mungu amekuepusha na kila kitu. Loveness mgonjwa.
Mtoto, sijakuelewa, unazungumuza kweli au unakanyagia mwenzako?
Baba, ndio maana nimeanzia na mafumbo ili unielewe vizuri. Loveness ana matatizo tena mgonjwa yule. Wewe amini na uniamini mimi. Ushahidi ninao.
Yaani unachokizungumuza hicho, kwa sababu wewe hapo ninakuamini kwa sababu si chitambo kala kala tupo wote kijijini hapa. Angekuwa mwingine kutoka huko aliko nkatoka ndo kuzungumuza hivyo nisingemwamini. Hapo mimi ulivyokazungumuza kama kuna picha nimeipata. Unajua mimi kuna siku nimelala usiku nimeota ndoto kwamba mimi nimempata Loveness, nipo nao kwenye mahusiano. Alafu tumekwenda hospitali, tufika kule tukapima homa, masuala ya vipimo haya. Wakaniambia huyo mgonjwa, daktari akusema mgonjwa nini nini, akasema tu mgonjwa. Umenielewa? Tumetoka langoni nje pa hospitali tumegombana, kila mtu akapita kwake.
Umeona sasa, ndio maana Mungu anakuepusha mpaka unaota ndio ujue kweli.
Kiteleza utajua mwenyewe. Sasa mimi ngoja nikuache nifike na nani hapo bustanini hapo.
Fresh, lakini mbona haraka sana?
Ah, nizingua nitamanisha tu hapo.
Ya, mimi nataka nikupe vyote vyote sasa. Nataka nikupe hadi vya ndani.
Poa poa bwana.
Eh?
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda.
Sijajua, labda ndo hatima yangu hiyo hapo. Najuta sana mwenzio. Sawa, wewe angalia basi hiyo na hiyo hela ukishanitumia, mimi inabidi tu nitoroke mwenzio. Naogopa sana kukaa huko. Aibu. Aibu, yani mazingira wengi, dharau nimewadharau wengi, kejeli. Wakija kugundua hata sielewi. Tutaongea basi. Aya sawa, hilo usiniangushe rafiki yangu. Nakuaminia. Aya poa.
Shoga yangu. Yaani na bonge la ubuyu limenikaa hapa jaribu. Sio nimekutoa kule mbio mbio nimekuleta huku. Yaani kuna kitu kimenikaa hapa natamani nikwambie.
Yaani inaonekana ubuyu ni mtamu kweli. Sasa si uniambie tu.
Au basi mimi hata sikwambii.
Acha hizo bana, hebu niambie.
Yaani na imani leo itakuwa siku nzuri kwako. Kama nilivyofurahi mimi na imani utafurahi hivyo hivyo. Basi shoga yangu.
Leo si nimekutana na Nukta.
Nukta?
Nukta huyu unamjua wewe shemeji yangu mie. Kanikuta njiani, mimi natoka zangu hivi naelekea zangu nyumbani. Kaanza kunipigia magoti njiani. Oh Tifa, mimi naomba kamuelekeze Jaliva, naomba mapenzi yetu yarudi kama mwanzo. Yaani hadi ujue nimeshangaa. Kwanza nimestuka Nukta yule ambaye alidata na mshepu kule leo anarudi kwako. Kimemkuta nini? Hatari shoga yangu.
Wewe kweli?
Yule ndo mimi kwanza nikajiuliza huyu kwa nini havai sketi au akanga ajifungi kanga? Ye kile unapokamuona masuruali au labda anafucha, labda nani kuna harufu labda zinazo anaogopa ataumbuka.
Si mnapagana masuruali. Mnatuacha sisi wengine.
Jamani, wakufa leo wafi kesho. Wewe mimi ninatisha, mimi nina damu kali. Hey, mimi hata simba sikosi. Nakumbuka Mohamed mwaka jana tuliendaga milimani alikufaga na simba. Sasa mimi simba ndo alinikosa. Yaani yule alikuwa ananiua mimi. Amenimega kwenye mabodi hapo, alinisona nyuzi 12. Lakini alivyokanikata mimi hapa pap, akapita akala chipande kile mabodini hapa, akaenda kumuua Mohamed. Wewe mimi ninaishi.
Kamevunda kiboko.
Sema kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli vizuri havikosi kasoro.
Ndio hivyo.
Mimi ninashukuru Ndete kwa ushauri wako. Ehe, na kwa hicho ulicho kaniletea, kwa sababu hapa sobo zangu zingeniua.
Kwani nishawahi kukudanganya? Nishawahi kukudanganya?
Usije ukawa unanitania hapa mimi na furaha afu. Kwanza mbona siamini? Unajua siamini?
Yaani ulivyokuwa uamini ndo kama alivyokuwa mimi na ambavyo sikumwamini pale alivyokuwa anaburuzika na yale magoti. Nilikuwa naona kama anaigiza, kumbe mtu yuko serious mix machozi kabisa. Kwa kaongea na Jaliva, anisamee, mimi nataka mapenzi yetu yarudi kama mwanzo, sijui maneno kibao chungu mzima. Nikasema basi baba, mimi nayafikisha. Mimi si ndo Latifa. Ndo hivyo nimekuja kukwambia. Shoga yangu anataka mrudi kama mwanzo.
Yaani kwanza hapa nina furaha, yaani nina furaha, yaani nashindwa hadi kuielezea. Ila zaidi tu mimi hapa inabidi tu nikushukuru wewe, maana bila wewe sidhani hata kama Nukta angekuwa wangu tena. Umenisaidia sana, yaani nashukuru.
Basi ndio hivyo shoga yangu, wewe saizi ishi kwa amani. Mimi nilikwambia, mimi nitakusaidia shoga yangu, we niamini tu, usilie. Ndo kama hivyo mwenyewe saizi kajirudisha. Sijui kitu gani kimemkuta mwanaume yule.
Yaani hapa ngoja nikafanye kazi zangu, nikimaliza baadaye niende huko huko, maana sio kwa furaha nilikopo nayo.
Hutaki kuchelewa.
Nichelewe tena ile nimkose.
Shauri yako tabebewa kijijini hapa. Kila mtu anatamani kuwa na mahusiano sasa, umpate hata mtu akupe buku tu, mtu unalizika kwa maisha hapa sasa hizi. Kwa chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Jiandae uende shoga yangu.
Haya.
La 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 la
Mimi bwana niseme Ndete ninashukuru sana kwa hii taarifa njema uliyokanipa. Yaani hapa kama ndo mama angekuwepo leo nyumbani, sema ameenda Tunduru. Anaumwa kidogo mama yangu. Ningemwambia ninunue mchele kilo 1 tumuite usitazi pale tupige dua.
Haya, mimi naenda ila ujumbe wangu ndio huo.
Haya bwana, ninashukuru. Hawa wambea hawa wanasemaga kweli japo hawajaruhusiwa. Yaani unajua mtu ukiwa umbea unaweza ukawapa faida watu kulopoka lopoka huko. Ndio kama hivi anakuta anatuokoa na sisi wengine. Yaani wewe ningekalawila sijui ningekuwaje mimi hapa. Hapa tayari amesha kisikepo hapa ameniokoa. Yaani mimi na hali yangu ya kufanya vibarua ndio pap nimekalawila yule pale nimepata ugonjwa. Masuala ya kujikuna kuna huko. Hey. Mwisho hii ala kitu tutaonana tena.
lo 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 lo. Yupi tabibu wa mapenzi aje atibu maradhi na kupona misiwezi anatesa.
Niambie jiwe.
Kiatu nilichokivaa mimi huwezi kukivaa wewe. Na akili yako na yangu ni vitu viwili tofauti.
Una maana gani kusema hivyo?
Nikwambie tu ukweli. Mimi na Loveness tumeshakuwa wapenzi sasa. Ilibidi nimkubalie tu. Na Nami pia nampenda sana sasa hivi. Nimeshafanya naye mapenzi sasa mara moja. Lakini toka nimefanya naye mapenzi, mwili wangu siuelewi kabisa. Homa si homa, nyakati za baridi joto si joto. Na usiku nikilala huku kunaniwasha sana. Yaani kunawasha kiasi kwamba napata hofu sasa. Kuna nini yani? Si unanielewa?
Latifa shoga yangu, kuna vitu vinaendelea hapa kijijini, umesikia?
Taarifa gani Danzita? Mbona sikuelewi?
Unaelewi nini wewe? Yaani unaelewi mimi tena ninachokwambia? Kuna vitu vinaendelea hapa kuhusu huyo LOVENESS shoga yangu. Jiwe, si unamjua Jiwe yule mkaka yule? Anaumwa shoga yangu. Anaumwa si midudu gani huku sehemu za siri kumemtokea mipele. Anajikuna muda wote. Mkono uko huku.
Danzita wewe. Yaani hujaenda siku moja kuja hapa kuniambia Latifa mwenzako nimetoka kule shamba, miogo sijui imefanyeje. Kila ukija hapa naombea, kila ukija hapa naombea. Hayo maneno una uhakika nayo ndio unaruhusa tuweka kwambia nani?
Kwanza pole sana. Pole sana. Cha pili, umetumia makosa sana rafiki yangu. Unajua mimi ni rafiki mkubwa sana Jiwe. Na kila jambo lazima unishirikishe. Kwa nini jambo hujanishirikisha? Na huyu mwanamke vipi, uliingia mazima au ndi vile mifuko yetu hii?
Sikutumia kondomu.
Hilo ni tatizo lako. Umejiamini vipi? Au umejirahisisha kwa sababu ndiye alikuwa anakufuata?
Tangale, LOVENESS ni mwanamke mzuri sana. LOVENESS ni mwanamke msafi. LOVENESS kwa mwanaume aliyekamilika, sidhani kama anaweza akakumbuka vyote hivyo. Ni lazima tu atakuwa na haraka. Tangale, wewe ulikuwa ni mtu ambaye unanisema sana nikikwambia LOVENESS simtaki. Lakini saa hizi naona kama unanididimiza, alafu unanitisha.
Moyo ushampenda yeye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, na mishampenda kweli. Oh mama oh, oh baby oh, oh mama oh, oh baby oh. Siku ikipita sijamona nakonda, siku nzima ntasonona vidonda. Siku ikipita sijamona ndakonda, siku nzima ndasonona vidonda. Rangi udongo wa maka na marashi ya Madina, mwenye rafuzi ya Kichina. LOVENESS, shida unapendwa na wengi. LOVENESS, unatuumiza wengi. LOVENESS, shida unapendwa na wengi. LOVENESS, matajiri masikini. LOVENESS, moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, na mishampenda